Hawa ni watu wawili tofauti. Wewe ambao umekuja ili kutimiza leo ni siku ya ibada, huwezi kujiita unatembea na Mungu, uko mwilini. Kuna mtu amekuja ndani ya nyumba hii, ana jambo lake ndani ya moyo wake, huyu anatembea na Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo mwapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kutembea na Mungu. Mungu anipe neema ya kuvunja hili sanduku, yani to come out of this box, to break this box, kuvunja hili sanduku ambalo linanishika na kunitenga na Mungu. Linanipa tu kujifariji, najifariji eti kwa sababu ninamfahamu Mungu. Ndugu, hiyo ni katika hapa, sikatai katika hapa. Hata ukipewa mitihani ya kithiolojia utapasi na kukubalia, lakini hapa ninazungumza habari ya kutembea na Mungu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Natamani ushinde, ushinde, uvuke uende upande wa pili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 13, neno la Mungu linasema hivi: basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, sikiliza, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi. Roho Mtakatifu akasema nini? Wako wanasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Lazima tuwe watu wa rohoni, tuombe ndani ya roho, tuombe ndani ya roho, tufanye ibada ndani ya roho. Mungu ni roho, Mungu ni roho. Watumishi wa Mungu, hata hivi tunapokwenda kumwomba Mungu sasa, ujue hivi, ili usikike lazima mtu wa ndani aongee na Mungu leo. Ili uongee na Mungu lazima mtu wa ndani aongee na Mungu leo.
Ah, wonderful God.